Mwanaume. Unachukua tu.
Ah, si ni njaro tu kwani sasa kama nimeboeka.
Sasa bro, unajua bro, mimi unanishangaza wewe.
Unataka nifanye nini?
Kutoka utafute kazi bana, hizi vitu ndio unashinda tu ukifanya kutoka asubuhi mpaka jioni.
Kwani inakuuma?
Ah, wewe ulikuja kufanya nini Nairobi?
Hii inakuuma kwani mimi niki entertain kwani na entertain watu.
Si entertainment bana, wewe sikia, wewe ulikuja kutafuta kazi. Wewe ukiwa home ngoja.
Sikiza ni wimbo wa Kibe Boy.
Oh, sasa nisikilize, nisikilize kidogo, nisikilize kidogo.
Eh, niambie.
Ukitoka nyumbani ulikuja kufanya nini?
Ni wewe ndio uliniita kwani mimi nilijileta?
Ulikuja na nia gani? Kuchukua vitu kama hizi za kurekodi video, kudance dance, sasa kufanya fanya hivi, mwanaume mzima unafanya.
So si mmeniona na dance. Kwani ulikuwa unaniona nachunga ng'ombe?
Watu wanatafuta kazi, mimi nimekutafuta, nimekuita utafute kazi huku. Sijakuita bro ufanye fanye hizi vitu bana. Hizi vitu hizi wewe angalia venye uko.
Now, let me ask you.
Uko na ndevu. Sasa hizi vitu unafanya fanya hapa hivi. Hii ni nini sasa unafanya?
So let me ask you a question. Unataka nifanye nini? Nataka nifanye nini?
Utafute kazi bana, utafute kazi.
Kazi nitaipata wapi? Kazi by this side.
Si watu wanatafuta hata mjengo, unatoka unatafuta mjengo mahali pa kufanya kazi upate kitu ya kukula. Haya, kwa hii nyumba saa hii unafanya fanya hivi.
Nifanye mjengo over my dead body. Siwezi fanya mjengo. Unitoe nyumbani, a graduate like me, nikuje nifanye mjengo.
Nairobi nanga watu wamesoma, graduates Nairobi hatutambui hiyo. Nairobi haitambui masomo yenye umesoma.
You right.
Unanielewa bro? Hiyo ni masomo yako na familia yako.
So you feel bitter kwa sababu nakula?
Sasa sikiza, sikiza tena nikwambie.
Kwa sababu unanilisha?
Sikatai. Wewe usianze kuongea vibaya.
Ah, leave me alone, my friend.
Mimi nakwambia ukweli. Nairobi bana hakuna masomo. Watu wamesoma Nairobi ni wengi hata kushinda.
So
Sasa wewe kama unakaa hapo ukisema sijui huwezi fanya mjengo juu umesoma sana, pole. Unaelewa? Wewe unajua mwenye anajua umesoma ni baba yako.
my friend, let me tell you, siwezi enda shule nikamaliza class 8, nikamaliza form 4, nikaenda mpaka university, uniambie mimi niende nifanye mjengo. Uniambie mimi niende niuze mtura. Uniambie mimi nifanye bodaboda. What is that? You cannot tell me like that. Kama umechoka kunilisha, is well and fine. You can take me to my home. Kwani madhako alikuwa ameshinda?
Mimi sijasema hivyo bro. Sijasema hivyo. Tafadhali wacha cool down. Mimi nataka kukuambia tusaidiane, unaona? Mimi nimekuhost hapa. Sasa hii ni miezi kama 3.
I know.
Tangu utoke home. Sasa bana bro nikuulize, sikatai.
So should I date you? Nikupigie magoti?
Mimi sitaki hata upige magoti juu yangu, lakini jaribu kufikiria bana. Wewe umetoka nyumbani, imagine umekuja kutafuta kazi. Watu wanafanya mjengo, watu wanafanya kazi zote, kupata kitu yoyote ya kuweka kwa mfuko. Ama unataka kuniambia wenye mimi sikusoma, si ndio?
I know, kama ulisoma ulisoma au kusoma, but I cannot do such kind of jobs. Let me tell you.
Kuwa tu open, kuwa open uniambie mimi sikusoma, si ndio?
Sasa kama ulisoma,
Nafanya kazi gani?
it is because unataka kufanya. My friend, kauka na hapo.
Si kwa sababu bro, sikiza.
Usinibo, usinibo. Ah, achana na mimi.
Ngoja, si hakuna mahali unaenda kwanza, tuelewane.
So,
Na nisikize vizuri. Ngoja.
achana na mimi.
Ngoja bro nikwambie. Ngoja, sikiza.
Leave me alone.
Oe. Bana uko kwa nyumba? Kama kiasi bana, niko na shida kama tu kiasi sahi sahi.
Halo. Brother, nimefika kwako bana, nimekuwa karibu tu, sijakuwa mbali. Nafika mlangoni, umefunga mlango, sijui uko wapi. Ndio basi niko hapa mlangoni. Eh. Jirani, jirani.
Oe, ushafika bana?
Ah, mambo vipi?
Salama sana.
Uko freshi?
Mpaka hujatoa uniform?
Ndio nimetokea, ndio nimetokea. Kazi yangu ya kawaida, hali ndio maisha, kazi yetu ya mjengo, kupiga mguu, vumbi kibao.
Sawa. Sasa sikiza.
Eh,
Najua tunasaidiana sana, si ndio?
ndio maana.
Sasa nataka unisaidie bana. Mimi hapa niko na shida kiasi. Huyu niko na ndugu yangu hapa, huyu mwenye namuona naye jioni jioni tukienda kula pale kunywa chai. Huyu bro ni miezi 3 saa hii.
Eh.
Bana kwambia, jamaa anamwambia atafute kazi hayataki, kutafuta kitu yote ya kusaidia hataki, hata kuosha vyombo kwa nyumba hawezi, kupika hataki, umeona? Sasa kesho
Kidogo. Una miezi 3 ndani ya nyumba naye.
miezi 3 bana.
Eh.
Jamaa hataki kutafuta kazi, yako tu venye tu ni zakaa tu maisha yake tu. Kitu yenye inanishangaza sasa hivi nimetoka kazi, nimesema aje niende kwa nyumba kiasi nione jamaa yangu ako aje. Nimepata jamaa ako hapa hivi anapika tu picha na tanzi tanzi.
Huyu vipi?
Oya.
Ndio huyu bana. Sasa unaona? Unaona bro?
Huyu wa kupiga picha ati
Unamuona? Aya, na ukiongea kidogo jamaa anaweza kukupiga huyu. Huyu jamaa anaweza kukupiga ukiongea kidogo huyu. Nimeongea naye sasa hivi akakasirika kabisa kabisa. Hataki kazi, hataki chochote.
Ngoja tulia.
Sasa sikia, mi hata nasikia nimwachie nyumba, unaona?
Sasa unasakili.
Nitoke hapa nimwachie nyumba hata yani, hata alipe, unaona?
Baada ya mambo mengi nikusaidie aje? Nikusaidie vipi?
Mimi nilikuwa nataka unipangie kesho. Kazi yako ya kesho huyu jamaa mpatie nafasi. Abeba hata mawe, unaona?
Hey, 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 hey. Mimi nisikuwe mkutano ya nyinyi kukaa hapa ati mnaniongelea. Mnaniongelea nini? Mnaniongelea why?
Tulia brother.
Hey, achana na mimi mwana.
Mimi ni foreman, nafanya kazi ya ujenzi.
I know you are not behind man, you are foreman.
Najenga.
So what?
Wewe usiongee na huyu kama kuna hasira zozote ni mimi, unaona?
Tulia, tulia.
Huyu nimemuita tu ni rafiki yangu.
Nitamtumia
Nataka afanye nini? Nataka huyu jamaa akutafutie kazi kesho. Hata kama ni ya kubeba mambao, kubeba kitu yoyote bro, utaenda kesho.
kesho. Hata
Walai.
Ati mbao me.
sio kutafuta.
Lazima utaenda. Si aje kuongea kizungu hapa bana.
Now listen, let me tell you, let me tell you.
Sio kutafuta kazi. Kazi ipo.
Let me tell you.
Mawe atabeba.
Siwezi allow cheki, just see, angalia.
Nataka mpatie kazi kesho.
Nitamtumia. Na ndugu yako hana heshima ba.
Ah, wewe acha bwana, achana na huyu bwana, achana na huyu.
Heshima hana.
Hii ni uniform ya kazi. Alafu usimuone hivi
Kijana
Songa, songa hapa
bwana.
mdogo
nikwambie, songa hapa nikwambie.
Sasa wewe hujapewa kazi, ushaanza kushika forma ni nguo.
Hakuna, I cannot allow myself niende nifanane kama venye wewe nafanana.
Bro.
Hii ni choko, hii ni chokora hii, hii ni chokora.
Bana mimi unanikasirisha unajua. Unajua mimi nakasirika bro.
Hii ni chokora.
nitakatumia
Unajua mimi nakasirika.
Wewe kasirika tu.
Bro, nakumbuka unakaa kwangu ama umesahau hiyo?
I know.
Haya, unajua mimi ndio nang'ang'ana na tumbo yako venye uko hivi.
mawe.
I know. Hata kwanza leo sijakula.
Unajua bro, ngoja ngoja tulia kiasi. Unajua hii koti bro umevaa ni yako.
But remember I'm a graduate.
Graduate nini? Wewe kama ni graduate mbona huwezi afford kununua koti yako bwana?
Unasikia university ama unasema tu wewe?
Anaomba
You people, I don't know.
Hii koti mimi ukiniambia ukiendelea kuongea mambo ngoja ngoja, ukiendelea kusema mambo ya graduate saa hii utatoa koti yangu na long yangu.
It's because you don't have mind. Hamuna akili.
Uongee sasa kama graduate sasa tusikie.
Me.
Huwezi kuwa umevaa nguo zangu na niambie graduate nini?
So bro, let me tell you, I have free advice.
Bana huyu jamaa anasema nini?
Eh? I cannot allow myself to look like this one. Me, I'm not a chokosh. Mimi sio chokora.
asiyejiwezea kununua nguo, huyu nitamtumia kesho. Mawe anapandisha gorofa juu.
Kesho unaenda kazi. Kwanza namweka kwa pikipiki na mdrop kwa gate, si ata yakuja atatoroka.
Namtumia sana
Namjua. Ni muoga sana huyu.
mapema sana. Kazi yangu ina sheria zake. Saa 11 au amefika site.
Hata ukinichapa leo sawa, sina shida.
Au amefika site.
Unichape venye unasema, lakini wacha nikwambie ukweli ni kwamba kesho unaenda mjengo. Huwezi shinda kwa nyumba hata vyombo huwezi.
Nikifika site hayuko.
Haya, haufanyi chochote. Haya,
Bana, mimi nina shughuli ya kufanya huko. Naondoka.
kesho nipangie ujamaa, kesho nipangie ujamaa kazi.
Kesho mapema saa 11 kwenye site nimpate.
Hata saa 10 mimi naamsha saa 10.
Bora afike mapema, usingizi asilale.
Leo napika sukuma kule, asubuhi asiamke na mawe, hata kufa kwa sababu ya njaa
Nitamtumia.
We ni mjinga, waje nikwambie, we ni mjinga.
nitapika
Dakika hata ya kusimama hana.
We ni mjinga.
Nimeshukuru sana, wewe ingia shughuli zako.
Kwani mimi nilikwambia usiende shule?
Mfunza adabu.
Angalia koti.
Sasa foreman, wewe unafikiria huyu jamaa, wewe unamuona hivi
Angalia. Angalia.
Mimi nina hela.
koti?
Very dirty, hata ananuka. Very dirty.
Kunuka hiyo ni jasho yake na hiyo ndio hapo ndio anakula si kunuka.
Alafu nataka pia mimi ninuke kama huyu, ninuke. Ninuke kama huyo.
Sasa okay, mimi nanuka vizuri.
Ninuke kama huyo mimi.
Mimi nanuka vizuri, mimi nanuka vizuri.
Over my dead body, let me tell you. Si kwenda shule nikuje nifanye mjengo.
Mimi nanuka, sikia, mimi nanuka jasho, wewe unakula jasho yangu. Mimi nanuka jasho, wewe unakula jasho yangu. Sasa leo sikia nikwambie, kama kesho hauendi kazi, tengeneza nguo zako hapo, chukua gambu, tengeneza kila kitu. Kesho mimi nakurausha mapema kazi.
Gumboot.
Na kama hautafika kazi kesho, jamani nikwambie, hii nyumba nakuachia. Usiseme nilikufukuza. Na in case ukipata mapesa zako juu umesoma ukindharau, ina shida, mimi nimekusaidia leo. Sawa. Kama utapata pesa, upate magari, upate kila kitu na hii kazi yako yenye umesoma hii, sawa. Ukininyima, sawa. Ukinipatia, sawa. Mimi leo nimekupatia mahali pa kuishi, nimekupatia chakula, nimekupatia nguo. Chanielewa. Mambo na kusoma Nairobi bana, sikiza. Maina sio story bana. Ile Nairobi tunang'ang'ana na mamawe bana, tunafanya kazi ya kubeba watu bodaboda saa 10 bado.
But how? How? Just a graduate like me ati niende mjengo? Is this what my cousin can do for me? Hakuna, hakuna. I cannot. I cannot. Alafu angalia fundi. Fundi amekaa, amekaa uchafu, amekaa, ameparara, amekaa chokora. And then mimi hadi kesho nikuwe nafanana hivyo. Alafu ana aibu kuniambia gumboots, gumboots. Me, gumboots. I cannot. Kama life ni mbaya, heri niende nikae na madhe. Hii ni ujinga hii. By the way, na nilipa chakula kwani shilingi ngapi?